Mimi kwa kweli, Mheshimiwa Rais, ninachosema mimi changu cha kumweleza ni kwamba nasema huyo baba ninashukuru sana kwa msaada alionifanyia. Kwanza kwa sasa hivi nimepona, nina uhakika kwamba nimepona, tatizo hili halitarudia tena. Yaani nimeshapona na kupata nguvu za kutosha. Kwanza sasa hivi nashika hivi maji najimwagia, na ambapo ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kuongea. Sasa hivi naongea kwa raha, kwa maana kila nilipokuwa namuona mtu nilikuwa natamani kulia tu na kujiua nife, lakini sasa hivi leo ninaongea kwa furaha, nafikiri hata sijalia wala kufanya nini. Nasema huyo baba Mungu amsaidie, amwepushe na mabaya yote duniani, amuongoze yeye na familia yake. Nitamwombea kila popote nitakapoenda mpaka siku ya mwisho nitakayoingia kaburini. Asante. Mimi kama mwanamke na washauri jamii yote, wao wanaume wao nini, wote wanaougua wasisikie mambo ya watu wanavyosema kwamba Muhimbili kuna matatizo hivi na hivi. Hapana, ni kitu ambacho sio cha kweli. Muhimbili ni hospitali ya taifa inayofanya kazi kwa uweza na nguvu zote, na wana matibabu ya kutosha na wana ukaribu na wagonjwa wote kwa ujumla. Yaani mimi ninachosema, mtu usije kuambia kwamba Muhimbili wana matatizo hivi wanakufanya hivi, hapana. Yaani wewe kama wote mwananchi yoyote au mwanaume au mwanamke awe mtoto wake amepata tatizo, yeye asiogope kwenda Muhimbili, aondoke kwenda Muhimbili, matibabu ya kutosha na wana ukaribu sana na wagonjwa.
Rais ameonyesha mfano, kwa hiyo ameonyesha mfano na mkuu wa nchi anapoonyesha mfano ina maana watu wote wa chini tunatakiwa tuige alichokifanya. Kwa hiyo yeye ameguswa na tatizo la hulo. Kwa hiyo na sisi at individual level, at community level tunatakiwa tuguswe na matatizo haya. Sana sana katika kama Watanzania, kwanza tujitahidi katika kuzuia haya yasitokee. Mfano huyu ameathiriwa na mtu wake wa karibu kulingana na history tuliyoichukua kutoka kwake mwenyewe kwamba ameathiriwa na mume wake ndio aliyomwagia maji ya moto. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe na vile vyombo ambavyo vinahusika na kulinda haki za raia na hasa hawa kina mama, na baadhi ya mikoa ambayo imeonekana kwamba hawa kina mama wanapata shida sana, basi elimu ipelekwe kule na watu waelimishwe na vyombo vinavyohusika viweze kuchukua hatua kwa wale ambao hawaitikii, yani hawa comply na ile hayo ambayo wanaambiwa.